Majina naitwa Nuru Okanga. Hapa tuko Jacaranda Ground, but hapa tuko kwa kanisa ambayo niko hapa na bishop wa hiyo kanisa amepata jangwa usiku, moto ililipuka usiku na wajui chanzo cha moto ni nini. Na mnajua kanisa hii imekula pesa mingi, na tena hiyo pesa imelost. Mnaona mabati ndio hii hapa, hizi mabati haziwezi jenga tena, labda hizi zikuwe scrap ziuzwe. So mimi kama Nuru Okanga, masapota wangu wale ambao wako hapa Kenya na wale masapota wangu wale wako US, acha nitumie neno diaspora, wale madiaspora wale wananisupport kwa wakati na nawaambia niko na jangwa, wananisupport. Niko hapa na bishop, na huyu bishop amesimama na bunge yetu hapa. Juzi amekuwa hapa, tulimuita maombi wakati baba alikuwa anaenda Addis Ababa, ni baadhi ya bishop walikuja pale Jacaranda kuachilia anointing, na bahati mbaya kanisa yake imechomeka. So bishop niko na yeye hapa, na mimi kama Nuru Okanga sitaki muweke pesa kwa namba yangu. Ingekuwa better wale masapota wangu Kenya mzima na wale wako nje, bishop mwenyewe atasoma namba yake na atasema majina yake. Mimi niko tu hapa kuja kushuhudia kanisa imechomeka leo, wamehire tent, na mnajua mambo ya kuhire tent ni very expensive. Kila Sunday kuhire tent, na pia wakati imekuwa hivi, washirika pia wanaogopa kwa sababu bishop anafikiria bishop ataanza kuweka tax, mabati mabati mabati. So washirika wengine wanadisappear kidogo, wengi wanapendwa kama imetengenezwa ndio watarudi. So kwa hiari yangu bishop, nitakukaribisha useme majina yako, usome namba yako ya simu, kitu yoyote ambayo itaingia kwako ni kwa niaba yangu, lakini anointing, niko chini ya anointing yako.
Asante. Asante sana Bwana Nuru Okanga. Nataka kushukuru kwa sababu ya bunge la wananchi Jacaranda, pia kwa Bwana Spika na sana pia kwa ndugu wetu Nuru Okanga Nomosh, wanawa na wananchi wa Lower Savannah na Jacaranda Ground na viongozi wote ambao wako hapa, kiongozi wa Waluhya Bwana Ndunde. Nataka kusema ya kwamba hawa ni vijana wangu hapa katika uwanja wa Lower Jacaranda, Lower Savannah Jacaranda, na tumeshikana nao. Nimekuwa bishop ambao wakiwa na jambo la spiritual wananiita, tunaomba pamoja. Ni hili kanisa limekuwa likiwasaidia wakitaka vyombo za kutumia, wakitaka tenti ya kutumia. Hili kanisa mnaona limechomeka, lina house ama linaweka.